Kwa kutambua umuhimu wa elimu, kijiji kimefanikiwa kutengeneza madawati 100 kwa gharama ya shilingi milioni 3 ambayo kwa idhini yako Mheshimiwa leo yatakabidhiwa kwa uongozi wa kijiji cha Kasumo, yatakabidhiwa kwa uongozi wa shule za msingi Kasumo na Lemba.
Nawapongeza sana uongozi wa kijiji kwa hekima na busara ya matumizi sahihi ya fedha ambayo inaonekana wazi nini inaenda kufanya. Hata tukifanya mkutano wa kusema mapato na matumizi hatuwezi kupata tabu, kwa sababu yaliyofanyika yanaonekana, lakini ni mambo ya muhimu pia. Mimi nawapongezeni sana, endeleeni na kufanya mambo mengine mema yanayofanana na hili.
Mmetualika tuje tugawe madawati haya ambayo mmetengeneza kwa juhudi zenu wenyewe. Jambo hili ndugu zangu linahusu kama nilivyosema awali kuwatengenezea wanafunzi wetu, watoto wetu mazingira mazuri zaidi ya kujifunza. Serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutengeneza miundombinu hususan madarasa au vyumba vya madarasa, ofisi za walimu, madawati na uwezeshwaji wa kifedha hususan pesa za kuendeshea shughuli nzima ya kufundisha watoto wetu au utoaji wa elimu. Mheshimiwa Mkurugenzi hapa kila mwezi anapokea pesa na zinakuja shuleni, na ndio maana sera yetu ya elimu inasema serikali itagharimia elimu kwa watoto wetu wote kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Sasa jambo mlilolifanya Wanakasumo ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu anayetuwezesha tupeleke watoto wetu wakasome pasipo sisi kulipa ada, kwa sababu ada analipa yeye. Hivyo ni upendo mkubwa wa kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, asiwepo hata mmoja anayekosa elimu kwa sababu baba yake ameshindwa kulipa ada. Mama Samia oye! Oye! Serikali yetu oye! Oye! Tanzania safi! Safi! Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili la kutengeneza madawati linaunga mkono moja kwa moja juhudi za Mheshimiwa Rais wetu. Lakini uungaji mkono huo naomba usiishie kwenye kuchonga madawati tu. Uungaji mkono huo uende mbele zaidi kuhakikisha watoto wote tunawapeleka shule. Ukikosa kumpeleka mtoto wako shule, jua kwamba unamtendea ukatili.
Mimi naitwa Dorcas Daniel Katuvya. Tunashukuru sana kutuletea madawati 100.
Nikodem Kaeto Bernard, mimi mwananchi wa mkazi wa kijiji cha Kasumo. Naishukuru
ana ridhaa ya kuendelea
serikali ya awamu ya sita kutupatia madawati haya, sababu watoto wetu walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Dawati moja walikuwa na kazi zaidi ya wanne, watu watano, lakini hivi sasa tutapunguza idadi ya watoto kukaa sehemu moja. Maana yake vyumba viko vya kutosha, lakini tulikuwa tumepungukiwa na madawati.